Wakazi wa kijiji cha Ruhembe wilayani Kilosa mkoa wa Morogoro wamegoma kuzika maiti ya Salim Saidi Muheka mwenye umri wa miaka 17 aliyeuawa na mtu anayedaiwa askari polisi wa kitengo maalum. Salim alidhaniwa ni mhalifu wa Kibiti mkoani Pwani, huku wananchi hao wakitoa siku 3 kwa serikali kutoa majibu sahihi ya tukio hilo. Zaidi anayo Robert Mayungu.
Nilikuwa nimekaa katika eneo ambalo wanakuuza hapo vinywaji. Alitokea mzee mmoja wa makamu, alikuwa tumekaa jirani yangu. Yule mzee alipofika pale akaagiza kinywaji. Baada ya kuagiza kinywaji akawa anaendelea kunywa pale, akatokea kijana mimi nisimfahamu, akafanya mazungumzo na sisi tulikuwa na mazungumzo yetu na wale vijana ambao wanaishi pale. Basi baada ya muda mfupi yule kijana akatoka. Kutoka nikashtukia yule mzee tulikuwa tumekaa naye jirani pale, akashtuka akainuka kwa ghafla, akaanza kumkimbiza yule mzee, yule kijana, na hatimaye tukasikia risasi zinalia.
Mara baada ya kupata taarifa ya tukio la kuuawa kwa kijana huyo ambaye amehitimu kidato cha nne mwaka huu katika shule ya sekondari Ruhembe, mbunge wa jimbo la Mikumi Joseph Haule amefika nyumbani kwa wazazi wa marehemu kutoa pole, ambapo wazazi hao wamegoma kuuchukua mwili wa marehemu mpaka watakapoelezwa sababu ya kuuawa kwa mtoto wao.
Huyu kijana ameuawa kwa sababu zipi? Ndipo tuchukue jukumu la kuendelea na mazishi. Vinginevyo huyu mtoto ni wa kwao, sio tu sisi.
Siziki mwanangu mpaka nipate tamko kwa mauaji yaliyotokea. Serikali itoe tamko.
Kauli ya wazazi hao inamfanya mbunge wa jimbo hilo kushindwa kujizuia na kububujikwa machozi, huku akimwomba waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani kuingilia kati swala hilo kabla wananchi kujichukulia sheria mkononi.
Sasa sisi tumekuwa hivi wanyonge, tunaongea ndo tunakufa kama hivi kwenye mafungu. Unajua nani anakufa kesho? Narudia, waziri wa mambo ya ndani, waziri mkuu, hawa watu wakiendelea hivi tena, kuna wakati hapa kuna mtu hatafanya kazi tena, na uwezo wa kufanya jambo lolote kubwa la hatari tunaweza kulifanya. Tunaweza kulifanya.
Aidha, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ametolea ufafanuzi wa tukio la kijana huyo kupigwa risasi.
Kazi kinasema kwamba yule mtu alikuwa anajihusisha na masuala ya ugaidi. Sasa tunajaribu kufuatilia na inasemekana kuna na wengine pia wanatafutwa maeneo hayo hayo kwa kujihusisha na masuala hayo ya kigaidi gaidi. Kwa hiyo baada ya yule kufariki, lakini kuna mwingine pia tumempata kwenye lile eneo ambalo anaendelea kuchunguzwa kuona kama kweli anajihusisha na hayo matukio au la.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.